Mika kuzuri.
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 Wale mimi sijaona wameziba.
Njoo uone kuzuri, kuna gari.
Hii ndio gari lipo.
Hii nyumba nzuri.
Humo ndo pa kufanya maisha humo.
Hakikisha wajitambulisha vizuri, mafunzo tuliopitia mtu aelewe.
Hilo usijali.
Hakuna kitu kizuri kama CV.
Na CV mimi sinazo ziko humo, nitamuonyesha.
Sawa, sawa.
Gonga vizuri.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo blaza.
Marahaba, mjambo.
Mama.
Ah, kwema tu.
Bwana,
Niwasaidie nini?
samahani. Sisi tumekuja. Sisi issue yetu kubwa ambayo tumekuja hapa, tumekuja kuomba kazi. Na sisi kitu ambacho tumesomea hasa ambacho ndo taaluma yetu, yani tuseme kama kile kipo kwenye damu. Unajua ile damu nzito kuliko maji? Ndio sisi kipo kwenye damu. Umeelewa? Sisi kitu ambacho ni ulinzi.
Yaani ulinzi ndo taaluma yetu kubwa. Yaani hata ukichana hapa damu ukitoka hivi ulinzi ulinzi.
Yaani sisi tumepitia makampuni tofauti tofauti, watu wengi wanatuamini na utendaji wetu wa kazi ndio unatufanya tunatoka hapa. Unajua sisi kama wachezaji mpira, unaona vile nani vile si anakuwaga mzuri Morrison au si nani yule Miquissone wanamnunua, ndio na sisi tukiondo down sisi tunatoka, sisi tunanunua usajili.
Yaani hivyo hivyo kuna sehemu makampuni akifika dau si dola 900 mia ngapi? Tunaenda tunafanywa usajili.
Sasa hivi ni kama dirisha dogo tu.
Ndio maana tumekuja hapa kwako. Lakini sisi kawaida huwaga tunalinda kama tulipotoka sasa hivi mpaka tumekuja hapa, tulikuwa tunalinda mbugani Mikumi, kwenye mipaka ya mbuga ile tunazuia simba wasiingie kwenye vijiji.
Tupunguza uongo, uongo umezidi.
Ah, sawa baba, nimekuelewa.
Unanilinda mpaka mimi mwenyewe una mbugani. Kweli brother, anachokwambia huyu kiko hivyo hivyo. Mimi mwenyewe unaniona hivi. Nilikutana na faru. Kama kuna kipindi kwa sikia faru John, faru John. Yule mimi ndo mtu wa kwanza kukutana naye. Akaanza kuleta mbwembwe, tukakamatana, nikamkamata jini sana, nikamleta hivi. Hata yule kaja kuniangalia vizuri. Akasema, kumbe StanBakora. Nikamwambia yes, niambie. Hapo sikia sauti akaniambia Faru John hapa. Ndio mimi nikalipata jina lake sasa. Faru John hapa. Ndio akapiga John. John.
Kumbe baba we umezidisha.
Ni kweli.
Punguza huyo bosi ujue.
Nimefika mbali kweli. Sawa.
Yaani umeona kama ile story ya mwanzo ile tulikokuambia sijui mambo ya kulinda simba. Kuna siku sisi simba alituvaa. Si unaona nguo yangu ilivyokuwa na matobo matobo hii? Hizi kucha za simba hizi. Kama ulishawahi kusikiaga story ya zamani ile Samsoni, Samsoni ndio sisi waua simba.
Wewe unazidisha afu naumia, naona ni kwaje.
Basi sawa yaishi.
Utakuja kusema ukweli. Sisi tunataka kazi. Tuko imara.
Sawa.
Yaani kwanza kingine unaona kama hii system ya waya ulizoziweka hizi. Sisi tuna system yetu.
Hizi.
We. Kuna shoti huko.
Zina shoti kumbe? Bora foni wai bro. Bora. Lakini saizi mimi wakati tunasoma shoti ilikuwa dawati mbele, mila nyuma. Awe hapa shoti gani nzi anakaa? Hizi tunabidi tuimarishe.
Tuimarishe, mimi sina maana namwambia kuna system yetu tukiiweka hapa.
We.
Mfano nani hawa wezi wakija usiku hapa kote wanaona bahari.
Yaani lile wingu linatanda hapa.
Linafikia humu kwenye hizi waya hizi.
Oh, kwenye hizi.
System yetu tumetoka nayo.
Hiyo inaitwa mechanic organism. Iko kwenye mechanic organism.
Organism. Yaani ninavyokuambia hizo kemikali hizo material tunayo yako. Ngoja nikuonyeshe.
Sisi tunatembea na vitu. Sisi sio panganga panganga. Tunatembea na vitu.
Kumbe nimetembea na koti la mazoezi. Unajua sisi usiku tunafanyaga mazoezi kama
Sana jogging ile. Sana. Sasa tutakuwa umeacha wapi na?
tunafanya. Unajua hizi hapa toka tumizia chapi hizi. Urusi kwenye ofisi za Putin.
Yule Putin yule alivyokuwa mwizi, hawezi kuiba yule.
Ndio hicho mimi mwenyewe wasiwasi wangu.
Nyinyi mbona waongo sana nyinyi?
Ah, samahani bana.
Samani brother bwana.
Si bana tunataka kazi bana.
Sio wale wetu kazi tu.
Si bwana kazi ya pekee bana.
Yaani ukitusaidia kazi yani hapa.
Utasikia kazi.
Tusaidie vijana wenzio sisi ndugu zako.
Kazi tunakulinda si mpaka hivi bwana Saidi.
Sawa, sasa nimewasikiliza sana lakini kwa bahati mbaya mimi kwangu sihitaji ulinzi.
Ah. Bwana sisi tunaomba bwana tusaidie, sisi tufanye hata kama vile watoto wako wa kwanza.
Naomba tusaidie. Tuwe balance tuweke kama nani yani kitu cha ziada.
Yaani kama ndugu zako tumetoka mkoani. Pikipiki babu.
Umeona kama hizi pikipiki zinazopita hapa?
Hizi
Yaani ukitupa kazi sisi unatuamrisha tu. Kama uzitaki hapa hazipiti hapa.
hazipiti, hazipiti. Hizi ndo shughuli zetu pia.
Yaani tuna uwezo wa kufunga hii barabara ukaona
Si ndio tulikuwa tunaambiwaga pale si pikipiki zisiingie town ile posta, sikale.
posta sijui tunalinda mipaka.
Si ndio tulikuwa tunazuia. Kama unasikia ulikuwa unasikia. Nyumba yote.
Yaani
Hii hapo umeweka paving.
halo ndio. Sasa umeziona hizi paving hizi?
Brother, bana tunaomba kazi bana brother, tunaomba kazi bana.
Hiyo kwenye paving unajua hata kulala unalala kabisa.
Hapo tuna
Ah, sasa kulala vipi na kufanya kazi ya kulala?
kwa brother, tunaomba tusaidie.
Tusaidie.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka.
Tunataka kazi.
Ndio chini miguu yako.
Tuko chini ya miguu yako brother.
Okay, sasa njoo niongee na mke wangu kama atakubali sawa.
Asante sana kaka.
Wewe vipi tena?
Nilikuwa nakuonyesha kama
Au kakamavu. Yaani hichi tulichokifanya sisi tukiingia kama simu kama hivi ndio kama tambiko ile.
hiyo hata haina shida, mtu hawezi kuingia. Situpo. Tambiko. Muokoe vipi?
Yaani sisi blaza hata ukitaka tukulinde kwenye safari zako.
Sasa nyinyi subirieni hapo nakuja.
Ah, tukusubiria hapa.
Hapa.
Subirieni
Lakini ndo kawaida walinzi sisi tunatakiwa tukae huko nje.
Yaani sisi ni watu wa nje.
Ni wa nje sisi.
Ah.
Ni pazuri.
Yaani ndani unyama. Ukisikia nyama.
Hapo.
Bwana. Umeona mambo haya?
Unajinyosha kidogo. Bwana bijinyoshe bwana.
Yaani umekiona hichi kiupepo hichi?
Kama kinakushawishi kinakwambia wewe olewa. Olewa. Olewa.
Kuolewa? Unataka kuolewa ndugu yangu?
Uolewe ukae nyumbani usifanye shughuli yoyote.
Wangu unapoelekea eh.
Maisha yakiwa magumu unamtafuta mtu wako mmoja anakuoa, unafunga uzazi wako, vijiti ngwe ujifungue.
Iwe kama hapa ndo kazi tumekubaliwa. Mshahara wako wa kwanza unataka ulipwe shilingi ngapi?
Ama mimi bila milioni 70 sifanyi.
Milioni 70.
Toputopu 69.
Wewe ndio maana umezungumzia habari ya kuolewa.
Wewe
Kumbe ndo mawazo yako yalipo.
sinalingia elimu yako.
Alafu stani.
Usiniongeleshe bana wewe. Mkata.
Haya. Maana sio kwa upepo huu.
hapo. Walinzi ndio mnataka kazi kwa staili hii. Halo. Hey. Hey. Halo. Halo. Hivi hawa walinzi kweli namna hii jamani, kweli? Amka.
Bana wewe bana. Wewe msumbufu wewe. Kwa nini? Wangu jana.
Kwa hiyo hii staili yenu ndio mmekuja kuomba kazi.
Kwani kazi na hivi siku binadamu sisi tunatakiwa
Sasa binadamu gani saa hizi mmelala? Yaani dakika mbili tu nimeingia ndani na kuja kukuta mmelala hapa. Kazi inapatikana kweli? Mtafanya kazi nyinyi? Hebu msogea kwanza.
kazi. Beka. Beka.
Hey. Hey.
Mungu usigani huyu.
Amka.
Unakani? Wewe huyo bosi msumbufu huyo.
Bosi wapi?
Wewe sana kuita.
Amka, amka.
Baba gani huyo?
Msumbufu.
Hey.
Wewe, mbona nibatiza?
Nakubatiza nini?
Hebu amka amka amka. Haya.
Blaza. Leo unanitesa afu mamangu mimi anafanya kazi kwenye haki za binadamu.
Kwa hiyo mamako ndo kakutuma uje uombe kazi hapa uje kulala?
Ah, nakupa tu tahadhari. Sababu akisikia unanitesa hivi usingizini miaka 70 jela.
Sikia ngwambieni. Hapa kazi hamna.
Kwa nini?
Yaani kazi kwa staili hii sekunde mbili tu ndani narudi hapa nakuta mmelala.
Ah, siondoke mpaka mshahara wangu.
Unafanya kazi gani mpaka nikulipe mshahara?
Oe, nimeruka sarakasi pale bro, nimeruka umeona?
Hayo ni maamuzi yako. Hebu nendeni.
Wewe basi. Na mwanasheria wangu mkali. We, nishike hiyo kama sexual harassment afu na mwanasheria.
Hata mimi mwenyewe na mwanasheria. Ondokeni hapo, ondokeni.
Wao, hey. Mimi siendi. Mimi nakaa. Nakaa.
Mke wangu. Hebu niletee basta langu.
Eh, wewe. Basta.